Semaje maandiko?
Biblia Takatifu inasema hivi, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake
Inasema yeye anayesema anakaa ndani ya Kristo.
imempasa kuenenda na
Tulia mwalimu kidogo. Yeye anayesema anakaa ndani ya Kristo, kwa njia nyingine, yeye anayejiita Mkristo, yeye anayetangazia na kuangazia ulimwengu wote na kuambia mimi ni Mkristo, inampasa kufanya nini mtumishi?
imempasa kuenenda mwenyewe
Inampasa kuenenda mwenyewe,
vile vile kama yeye alivyoenenda.
inampasa aenende vile vile Kristo alivyofanya nini?
Alivyoenenda.
Alivyoenenda.
Naam,
Maana ya jina Mkristo ni kwamba ni mtu anayemfuata Kristo, ni mtu anayemwamini Kristo, ni mtu anayekaa ndani ya Kristo, ni mtu anayefanya mambo yake jinsi Kristo alifanya nini?
mfuasi wa Kristo. Naam, ndivyo mwalimu alivyofanya.
Alivyofanya.
Naam,
Iwapo hufanyi jinsi Kristo alivyofanya, wewe sio wake, ama wewe sio wa Kristo.
ndivyo mwalimu. Naam,
Kwa nini tunaitwa wa Kristo?
kwa kuwa tunamfuata Kristo, wa Kristo,
Sisi ni wanani? Wa Kristo. Kwa njia nyingine tuna tabia ya nani? Ya Kristo.
tabia ya Kristo.
Mwalimu, ukiishi ndani ya Kenya unaitwa nani?
Mwalimu wangu Mkenya,
Mkenya, kwa sababu una tabia ya nani? Ya wanani?
wa Kenya,
Wa Kenya. Tukiwa wengi tunasema sisi ni wa Kenya, tunakaa ndani ya Kenya, tuna tabia ya Kenya.
Kenya, Kenya, wa Kenya,
Na wewe ukijiita Mkristo, njia nyingine unakaa wapi? Ndani ya Kristo.
ndani ya Kristo
Unafanya mambo jinsi ambavyo Kristo alifanyaje?
alivyofanya.
Kristo alibatizwa kwa njia gani?
Naam,
Maandiko yakasema katika kitabu cha Mathayo 3:16 kwamba alipopanda kutoka wapi?
alipopanda kutoka majini.
Alipopanda kutoka majini.
Naam, naam mwalimu.
Mwalimu, unaweza kupanda kutoka majini wakati umepita chini ya bendera?
Naam, haiwezekani.
Haiwezekani.
Naam,
Unaweza kupanda kutoka kwa maji wakati ambapo umenyunyiziwa maji?
la hasha.
Haiwezekani. Kwa hivyo hauwezi ukawa Mkristo kwa maana hautafuata tabia ya Kristo.
Naam, mwalimu wangu.
Mwalimu, kwa nini Kristo alibatizwa? Hilo ni swali anauliza.
Naam,
Kitabu ni waraka wa Petero, waraka wa kwanza wa Petero 2:21. Tupe maandiko
waraka wa kwanza wa Petero 2:21 inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
21. Tupe maandiko. Inasemaje? Kwa sababu hii ndiyo mlioitiwa. Hii ndiyo sababu mmeitwa kuwa Wakristo. Hii ndiyo sababu tunajiita Wakristo. Hii ndiyo sababu tumeitwa tuwe nani? Tuwe Wakristo. Ni sababu gani ya mtumishi?
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Maana Kristo aliteswa kwa ajili yetu,
akawaachia kielelezo,
akatuachia kielelezo.
mfuate nyayo zake.
Tufuate nini mtumishi?
Nyayo zake.
Rudia fungu.
Inasema hivi, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Inasemaje? Hii ndiyo sababu tumeitwa kuwa Wakristo.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Maana Kristo aliteswa kwa ajili ya nani?
kwa ajili yetu, akawaachia kielelezo,
Kwa ajili yetu, akatuachia kielelezo sisi tunaojiita Wakristo.
mfuate nyayo,
Tumeachiwa kielelezo. Wanaoenda katika kanisa linalojiita Christian Church, tunaambiwa kwamba hii ndiyo sababu Kristo aliteswa, atuachie kielelezo tunaoitwa Wakristo. Tufanyaje?
tufuate nyayo zake.
Tufuate nyayo zake.
Na mwalimu,
Kristo alibatizwa ndani ya maji mengi.
maji mengi na kwa kuzamishwa.
Iwapo haubatizwi ndani ya maji mengi kwa kuzamishwa, jioni ya leo uwe na uhakika haujakuwa Mkristo halisi.
Ndivyo mwalimu.
Mwalimu, tulijifunza kwamba Kristo alikuwa anaenda kanisa siku gani?
Mwalimu wangu, siku ya Sabato,
4:16, kitabu ni Luka
kitabu cha Luka ngapi mwalimu?
4:16
Kitabu cha Luka 4:16, maandiko matakatifu yananena hivi, akaenenda Nazareti,
yanasemaje? Yesu akaenenda Nazareti, hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa. Inasema, Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake ama ilivyokuwa mazoea yake, akaenda sinagogi siku ya gani?
Siku ya Sabato, naam,
Siku ya Sabato. Kisha nini kafanyika mtumishi?
akasimama ili asome.
Akasimama ili asome.
Naam,
Kristo alikuwa anaenda kanisa siku gani mtumishi?
siku ya Sabato, naam,
Siku ya Sabato, ambayo tulijifunza tukapata ni siku gani mtumishi?
siku ya Jumamosi, naam,
Ni siku ya Jumamosi. Anayeshaka na hilo aje akaulize.
ndivyo mwalimu.
Kuuliza sio ujinga, aje akaulize.
Naam, kutouliza labda ndio
Umemaliza. Kwamba wanaojiita Wakristo wanamfuata Kristo kwa njia nyingine. Hata siku Kristo alikuwa anaenda kanisani, wanafanyaje?
wanafuata,
Wanaenda kanisani siku hiyo hiyo.
ndivyo mwalimu.
Iwapo wewe ni Mkristo kamili na Mkristo halisi, iwapo haufuati nyayo za Kristo, chunguza Ukristo wako.
Naam, chunguza mienendo yako.
Iwapo kanisa lenu linalojiita kwamba ni kanisa la Kristo alipumziki siku Kristo alikuwa anapumzika, je, ni kanisa la Kristo?
La hasha,
Sisi ni wa Kristo kwa maana tunafuata nini mtumishi?
tunafuata nyayo za Kristo
Nyayo za Kristo, kwa sababu sisi tunaenenda jinsi Kristo alivyokuwa akifanyaje, akienenda.
akienenda
Ndio maana tunaitwa Wakristo. Sisi ni wa nani?
wa Kristo.
Wa Kristo. Kwa nini tunaitwa Wakristo? Kwa sababu tuna roho wa Kristo.
Naam,
Mtumishi, 8:9 Warumi,
mwalimu wangu, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 inasema hivi Biblia Takatifu: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
soma, inasemaje? Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili,
bali mwaifuata Roho.
bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Kwamba mtu yeyote asipokuwa na roho ya nani mtumishi? Roho wa Kristo, huyo si wa nani?
huyo si wake, si wake.
Mtumishi, rudia fungu.
Mwalimu wangu, inasema hivi Warumi 8 fungu la 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Inasemaje? Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili,
bali mwaifuata Roho.
bali mwaifuata nini?
Roho inasema hivi, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa
Roho. Inaendelea kusema mtu awaye yeyote asipokuwa na roho wa nani? Wa Kristo, huyo sio wa nani?
Kristo, huyo si wake, si wa Kristo.
Huyo sio wa Kristo.
Ndivyo mwalimu.
Roho ya Kristo ni ya kufanya vile ambavyo Kristo alikuwa anafanya.
Naam,
Ni kwenda kanisa siku ya Sabato, ni kubatizwa jinsi Kristo alivyobatizwa. Iwapo hauna roho wa Mungu, hauwezi ukafanya mambo hayo. Mwalimu, tumefunza ukweli ambao ni mzito kwa wengine hawakuwa wameusikia.
mwalimu wangu. Naam, mwalimu wangu.
Mtumishi, 2:37 hadi 38, Matendo ya Mitume, Acts of Apostles 2 verse 37 and 38.
Matendo ya Mitume 2:37 inasema hivi: walipoyasikia maneno haya
Inasemaje? Walipoyasikia maneno haya wakachomwa mioyo yao, kwamba kuna wengi ambao wamekuwa wakisikiliza haya maneno, wamekuwa wakisikiliza kwamba Sabato ya kweli ni siku ya Jumamosi.
wakachomwa mioyo yao. Ndivyo mwalimu,
Wamesikiliza kweli kwamba unaweza ukapokea ubatizo wa maji mengi, na hawako wamepokea ubatizo wa maji mengi.
ndivyo mwalimu.
Wamesikia kwamba mpinga Kristo ni nani. Wamejua hizi kweli zote.
Na zimewachoma katika mioyo yao. Endelea mtumishi.
Inaendelea kusema, wakamwambia Petero na mitume wengine,
Endelea kusema. Kuna watu wanatuuliza sisi watumishi wa Mungu, wanauliza nini?
naam, tutendeje ndugu zetu?
Tufanye nini sasa? Mmetuhubiria ukweli katika mji huu wa Mkuyu. Mmetuambia sabato ya kweli ni siku ya Jumamosi. Ubatizo wa kweli ni wa kuzamishwa ndani ya maji. Sasa tufanyaje?
Inasema hivi fungu la 38, Petero akawaambia, naam.
Mwalimu, ngoja kwanza wanaopiga kelele wamalize. Tuendelee basi. Tuendelee.
Inasema Petero akawaambia,
Inasema Petero akawaambia,
tubuni mkabatizwe.
waliuliza swali, tumeumwa na ukweli, sasa tufanye nini? Mwalimu, sio tuanze kupiga na sisi kelele.
La hasha.
Anawaambia, wanauliza tufanyaje? Hilo ndio swali ambao waliosikia kweli na wanaotamani kufuata kweli wanauliza tufanyaje? Petero akawaambia fanya nini?
Tubuni mkabatizwe
Tubuni mukabatizwe
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
kila mmoja kwa jina lake Kristo.
Naam.
Tubu mukabatizwe.
Naam.
Tunawaalika wote ambao wamesikia ukweli watubu wakabatizwe.
Ndivyo mwalimu.
Tunawaalika wote ambao wanaoenda makanisani na nia yao ni kuingia mbinguni. Mtumishi, ni njia gani tutaingia mbinguni?
Mwalimu wangu.
Kitabu ni Yohana, Injili ya Yohana 3:3 hadi mstari wa 5. Ni njia gani sisi wa Kristo tutaingia mbinguni? Tunastahili kufanya nini ili tupate kuingia mbinguni? Mtumishi, tupe maandiko.
Fungu linasema hivi, Yesu akajibu akawaambia,
Fungu linasemaje? Yesu akajibu akawaambia,
amin amin nakuambia,
amin amin nakwambia.
mtu asipozaliwa mara ya pili.
Njia nyingine mtumishi, Yesu akisema amin amin nakwambia, ni njia nyingine ni kuhapa, anahapa, anakwambia hakika hakika nakwambia.
Naam.
Mtumishi, nilipokuwa mdogo ningefanya makosa kidogo, mamangu ananiambia hakika hakika leo haitaisha kabla sijakupiga.
Naam mwalimu. Naam. Naam. Naam.
Mwalimu, nilikuwa nakaa nikingojea, kwa maana najua saa ya kupigwa ni kama kuja kwa mwizi.
Kukaendaje? Naam.
Kwa maana saa yoyote unaweza fanya nini? Unaweza rusha hata slippers, hata sufuria inaweza kuangukia.
Unaweza pigwa. Naam. Ndivyo.
Kristo anaposema amin amin nakwambia, ni anakuambia hakika hakuna njia nyingine unaweza kuingia mbinguni pasipo kufanya hili. Maliza hilo fungu.
Inasema hivi, mtu asipozaliwa mara ya pili
Inasemaje? Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi abadan katan.
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Mwalimu, ni Kiswahili nimekufunza kabisa kabisa, haifanyaje?
Ndivyo.
Haiwezekani kuona ufalme wa mbinguni.
Naam.
Abadan katan, haiwezekani kabisa.
Naam.
Endelea.
Inasema hivi, Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akauliza, mtu anaweza kuzaliwaje mara ya pili? Endelea.
awezeje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo hakuelewa Kristo aliposema kuzaliwa mara ya pili, akadhani ni njia nyingine. Akauliza, mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili na amekuwa mzee?
Inasema aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Inasema yeye alifikiria ni kuzaliwa kwa kawaida. Akauliza, huyu mtu mkubwa anaweza kuingia ndani ya tumbo ya mama yake ili apate kufanya nini? Kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa. Inasema Yesu akajibu, amin amin nakwambia,
Yesu akajibu, amin amin nakwambia, hakika hakika na kushuhudia hivi,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Mwalimu, mtu asipozaliwa kwa kupita chini ya bendera, mtu asipozaliwa kwa kuruka moto, mtu asipozaliwa kwa kunyunyiziwa maji, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kufanya nini?
Mwalimu wangu, la hasha, sivyo. La hasha, hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hawezi kuingia ufalme Wa Mungu.
Wa Mungu.
Mwalimu, swali tunapokamilisha.
Naam.
Ni nani angependa kuingia kwenye ufalme wa Mungu? Ainue mkono na asimame. Nani angependa kuingia kwenye ufalme wa Mungu? Ni nani angependa kuingia kwenye ufalme wa Mungu? Swali limekuja, lakini tutalijibu siku ya kesho.
Ndivyo.
Tutalijibu siku ya kesho. Asijali, kesho awe ili tulijibu siku ya kesho. Ni nani angependa kuingia kwenye ufalme wa Mungu? Nani angependa kuingia kwenye ufalme wa Mungu? Mtumishi, naomba utupe kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume.
Naam mwalimu.
Matendo ya Mitume ni 22, mstari wake ni wa 16. Ni nani angependa kuingia katika ufalme wa Mungu ambaye amesimama katika mji huu wa Mkuyu? Ni nani angependa kuingia mbinguni kwenye hakuna shida? Tumekaa kwenye dunia iliyo na shida, tumekaa kwenye dunia iliyojaa machozi, tumelia, tumehuzunika, tumepoteza wenzetu. Nani angependa kuingia katika ufalme wa Mungu? Mwalimu, tusomee andiko.
Naam. Inasema hivi
Kitabu ni Matendo ya Mitume 2 mstari 22, mstari wake ni wangapi? 16.
16.
Tusomee.
Basi sasa
Basi sasa unayetaka kuingia kwa mji wa Mungu, Biblia inauliza, basi sasa wewe unayetamani kuingia kwenye mji wa mbingu
unakawilia nini?
unasubiria nini? Unakawiria nini? Wewe ambaye unatamani kuingia mbinguni unakisubiri nini?
Inasema simama,
Inasema simama sasa.
ubatizwe, ubatizwe,
Ufanyaje mtumishi? Simama ubatizwe,
ukaoshe dhambi zako,
ukaoshe dhambi zako kwa kuliitia jina la nani?
ukiliitia jina lake,
La Mwenyezi Mungu.
jina la Mwenyezi Mungu.
Biblia inauliza wewe ambaye unatamani kuingia kwa mji wa mbingu unakawiria nini sasa? Soma na mimi. Ule mtumishi wetu anapotuwekea ule wimbo,
Inasema basi sasa
inasema basi sasa wewe unayetamani kuingia mbinguni unakawilia nini?
unakawilia nini?
Ni nini kinakuchelewesha hautaki kuingia mbinguni? Ni nini kinakuchelewesha katika dunia hii? Ni nini unasubiria kukaa kwenye dhambi zako? Ni nini unakingojea? What are you waiting? Hivyo ndio Biblia inauliza kwa lugha ya Kizungu. Unangojea nini? Basi fanya nini?
Simama, ubatizwe, ukaoshe dhambi zako,
Simama, ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina la Mungu, ndipo uweze kuingia mbinguni.
ukiliitia jina lake.
Ni swali. Naomba wote ambao wangependa kubatizwa waweze kusogea hapa mbele. Naomba waweze kusogea hapa mbele. Naomba wote ambao wangeweza kupenda kupokea ubatizo wa maji mengi waweze kusogea hapa mbele. Naomba waweze kusogea. Unajiuliza unafaa kufanya nini uingie mbinguni? Naomba uweze kusogea mbele. Naomba uweze kusogea mbele. Nenda uzaliwe mara ya pili, ndipo utapata kurithi ufalme wa mbinguni. Yote yanawezekana. Unaweza kuingia mbinguni jioni ya leo. Naomba yeyote anayesikia sauti hii aweze kusongea mbele ili tupate kufanya ombi kwa pamoja. Yeyote anayesikia sauti hii aweze kusongea hapa mbele tuweze kupata ombi kwa pamoja. Naomba muweze kusongea hapa mbele. Yeyote anayesikia sauti hii naomba aweze kusongea hapa mbele tunapofanya maombi ya mwisho. Unatamani uzima wa milele, unatamani kuingia mbinguni. Inawezekana, inawezekana ndugu.
Unapozaliwa ndani ya maji mengi.
Kialelka.
Inawezekana kuingia mbinguni. Kuna mtu ataingia mbinguni siku ya leo, atakuwa na nafasi ya kuingia mbinguni ukiamini. Naomba uweze kupiga hatua hapa mbele. Naomba uweze kusongea hapa mbele. Usiache nafasi hii iweze kupita. Naomba uweze kusongea mbele. Na wenzetu naomba muweze kusongea mbele. Naomba tuweze kusongea mbele, anayesikia sauti hii tuweze kuopa kufanya dua ya mwisho. Unangoja nini? Unaweza kuingia mbinguni leo. Unaweza kupata nafasi ya kuingia mbinguni. Kristo anakuita, usichelewe. Unakawiria nini ndugu? Unasubiria nini wakati Kristo anaita? Hii ni sauti labda ya mwisho utakayoisikia. Songea hapa mbele uweze kupata nafasi ya kuingia mbinguni.
Tatizo lolote tumwendee Bwana.
Ni wakati wa mwisho, ni nafasi ya mwisho tunaitoa kwa wanamkuyu. Songa mbele, kwa maana Kristo anarejea. Tuende tuzaliwe mara ya pili.
Ndipo tutapata kurithi ufalme wa Bwana.
Tuende tuzaliwe mara ya pili.
Yote yanawezekana,
Yote yanawezekana. Unaweza kupata kibali cha kuingia mbinguni siku ya leo. Songea hapo mbele. Na kusihi ndugu yangu, songea hapo mbele. Hautawahi kuregret, hautawahi huzunika kwamba ulitoa maisha yako hapa kwa Kristo. Hakuna mtu hata mmoja aliyetoa maisha yake kwa Kristo hakahuzunika alifanya hilo jawabu.
Utaupata uzima wa milele.
Songea hapa mbele, Kristo anakuita.
Ufalme wa mbinguni. Yote yanawezekana, bora uzamishwe ndani ya maji yaliyo mengi.
Yote yanawezekana ndugu. Ndio umekuwa mwizi, umekuwa mtenda mkubwa, mtenda dhambi mkubwa, unajiuliza nitaingiaje mbinguni? Yote yanawezekana, na nawashuhudia katika mji huu wa Mkuyu, yanawezekana. Ukizaliwa mara ya pili, yanawezekana, yanawezekana, inawezekana. Usiache tufunge mkutano huu pasipo kuingia hapa mbele. Yote yanawezekana. Songea ubatizwe. Unaweza kuwa unajiuliza, nikibatizwa naweza kuanguka ndani ya dhambi. Hauna uhakika katika imani hii. Songea hapa mbele, Kristo anakuita.
Amini, amini nakwambia,
Amina, nakwambia uzaliwe mara ya pili.
Amini, amini nakwambia,
Yote yanawezekana. Songea hapa mbele. Yote yanawezekana. Kabla sijafunga mkutano, naomba uweze kupiga hatua mbele.
Uzaliwe mara ya pili,
Naomba uweze kupiga hatua hapa mbele.
kurithi ufalme wa
Kristo anakupenda. Kristo aliacha vyote mbinguni.
Tukiwa na tatizo tumwendee Bwana.
Njoo hapa mbele. Alikuja kukufilia kwa maana anakupenda.
Atatupa jibu
Songea hapa mbele.
Basi twende, twende,
Songea hapa mbele. Kristo anakupenda. Usiache nafasi hii muhimu ikapita.
Tutapata kurithi.
Tungekuwa tumeomba, lakini roho inanisukuma, kuna mtu hajatoa maisha yake ili akabatizwe. Usikubali nafasi hii ikaweza kupita, ndugu yangu. Hii ndio nafasi ya pekee Kristo amekupa jioni ya leo,
Uzamishwe ndani ya maji
tarehe 21 mwezi wa 12. Hii ndio nafasi pekee Kristo anakupea uweze kutoa maisha yako kwa Kristo. Jitoe leo. Usiache Kristo aende pasipo kutoa maisha yako.
Utaupata uzima wa milele.
Nafasi ni hii ya kipekee Kristo amekupa. Njoo hapa mbele. Yote yanawezekana. Yale ambayo unayaogopa, kuna wengine wanaogopa kwamba naweza kuanza imani nikajikwaa. Maandiko yanasema wale wote ambao Baba anipao na waje kwangu, na yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Maandiko yanasema kwamba yeye aliyeanza kazi njema ndani yetu ataikamilisha. Usiogope kwanza. Unaweza kuwa na uoga kwamba unaweza ukabatizwa ukarudi nyuma. Usiogope, maandiko yanasema kwamba yeye aliyeanza kazi njema ndani yangu ataikamilisha. Kitabu cha Yuda 1:24 inasema kwamba Mungu mwema awashikilie na awalinde msipate kutenda dhambi. Anaweza akakulinda. Usiogope kuanza safari ya imani. Njoo, songea mbele, Kristo angali kuna napo nafasi. Naomba waweze kukomesha wimbo. Mtumishi, fungu la mwisho.
Mwalimu wangu. Naam.
Kitabu ni Yohana 3:16. Fululiza hadi nikukataze.
Kitabu cha Yohana 3 ngapi mwalimu?
16, tusome kwa wepesi. Kwa
Kwa maana jinsi hii
maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiye
ili kila amwaminie, haijalishi wewe ni nani, haijalishi yale ambayo umefanya kwa haya maisha, ila kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee. Naam. Inazidi kusema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu,
Inazidi kusema Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ahukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kristo hayuko kukuhukumu mabaya ambayo umefanya. Yeye yuko mahala hapa kukuokoa. Yeye sio kama chifu ambaye anakuzunguka zunguka akitafuta makosa. Yeye sio kama askari ambaye anazunguka zunguka akitafuta makosa. Yeye ni mwokozi, yeye ni mkombozi, na yuko tayari kukuokoa jinsi yoyote ulivyo, ili kila amwaminie, haijalishi wewe ni mama, mzee, mtoto, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Songea, nakupa nusu dakika, nitaomba. Nusu dakika nitaomba. Nusu dakika nitaomba. Haya basi, na tuombe. Baba mwema, na huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee na Kristo uliyemtuma katika ulimwengu huu. Tumemwinua Kristo na umejivutia wako karibu kwako. Mungu, umeahidi kwamba wewe ambaye umeanza kazi njema ndani yao utaipeleka hadi hitimisho. Mungu, tunaomba waliojitoa uwalindie imani, uwashikilie imani hadi siku ya mwisho. Tumeomba haya tukiamini katika jina safi la Yesu.
Amen.
Mungu awabariki.